Kulingana na kifo ya Milly, it was premature death.
Mhm.
Hakufa kifo ambayo Mungu anataka afe, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni mtu aishi miaka mingi, aone wajukuu na vitukuu na vilembekeza.
Mm.
Na unapokuta mtu anakufa premature death, hata Mungu huwa anahuzunika, huyu mtu amekufa premature death. Kwa hivyo hii kifo hakijatokana na Mungu, hii kifo kimetokana na mwanadamu. So kuna watu wengi napoangalia nao katika hospitali zote, hospitali nyingi watu huwa hawako pale kwa sababu wamequalify. Wengi wako pahali kama pale kwa sababu ya pesa zao.
Mm.
Kama una pesa siku hizi kazi utanunua.
Mm.
Eh?
Mm.
Lakini kama una pesa basi ni Mungu tu akusaidie.
Mm.
So unakutanga katika madaktari wengi wale ambao wamequalify kupata kazi ni neema ya Mungu pia apate kazi nzuri.
Madaktari. Mm. Mm. Mm.
Lakini unakutanga wale wamequalify wanapata tu kazi kama Kenyatta hapa, kama Kenyatta Hospital,
Mm.
hospitali tu za kiserikali serikali ambazo unakuta hawalipwi vizuri na hao ni watu qualified.
Mm. Mm. Mm.
Lakini angalia mahospitali ambayo iko na pesa kama Aga Khan, kama MP Shah, kama Nairobi Hospital, unakuta Mater Hospital, unakutaga wengi ambao wako huko si qualified.
Mata. Mm.
Wako huko kwa sababu labda ya pesa zao zilifanya wapate kazi, ama labda familia zao kuna mtu familia zao ziko huko ndani, ama ametoka katika familia ya matajiri.
Pesa. Mm. Ziko huko ndani. Mm.
Kwa hivyo kazi ya hizo pesa ambazo hizo pesa ziko na zile familia wananunulia mtoto wao kazi.
Mm. Kazi, yeah. Mm.
So unakuta hospitali nyingi watu si qualified, eh? Na watu wengi unakutaka hata ukienda kutibiwa, na mimi hata mimi nilisema siku moja nikasema, Mungu unisaidie sana, unisaidie sana katika maisha yangu,
Mm. Usiwahi patana na unqualified.
kwa so Milly wa Doc kama alikuwa na Doc na Doc mwenyewe na jambo la kwanza, Doc sio kupenda alipenda Milly, hapana.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza, Doc ni mtu ambaye alikuwa na wanawake wengi.
Mm.
Na kama alikuwa na wanawake wengi, usihitaji kwamba apende Milly, hapana.
Mm. Mm.
So jambo la kwanza ndio mimi naambia wanawake na wadada wengi, unapotaka Milly alipenda Doc sana, lakini Doc hakumpenda.
Na Milly alipenda Doc. Mm. Ah.
Sasa mimi kuna jambo moja ambalo nasema kwamba kwa wanawake ni maoni yangu kwa wanawake, usipende mtu kwa sababu yako na pesa, usipende mtu kwa sababu ni mtu maarufu, kwa sababu hata Milly mwenyewe inaonekana alikuwa anapenda watu maarufu.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa na ile roho yani ya kutaka kujionyesha kwamba yani ako na watu wa nini, wa nguvu, anapata watu na wa nguvu.
Wa nguvu. Mm. Mm.
So jambo la kwanza, penda mtu ambaye atakupenda na kuheshimu na akujali.
Mm. Najali watoto wako.
Mtu mwenye atakujali wewe. So jambo la kwanza, single mothers, kama unaolewa na mtoto,
Mm. Mm. Mm.
Olewa na mtu ambao utakuta kwamba huyu mtu, jambo la kwanza ni mtu ako na utu.
Mm.
Jambo la pili, huyu mtu ni God fearing.
Mm.
Jambo la tatu kwamba huyu mtu ni mtu anakupenda na anakujali.
Mm. Mm.
Na zaidi ya kupenda ni mtu ambaye ni rafiki, your friend.
Mm.
Si ati kwa jina tu ya kwamba wewe umeolewa ama umedate mtu, ni kwa jina tu umedate mtu. Alafu huyo mtu hakuna mambo mnaambatana na yeye. Wewe uko mahali pale tu kwa sababu unajilazimisha. Na jambo la kwanza, don't force yourself to love somebody who doesn't love you.
Or to be married because of your kids.
Or to be married because you are kids. Jambo la kwanza, usiwe desperate kwa sababu una watoto.
Mm. Exactly.
Na wanawake wengi sana wameingia kwenye shida. Unaona mimi niko na watoto, oh, niko kwetu nyumbani, oh, ni nani ananioa? Anapenda tu kimwanaume pale. Ati kwa sababu
Anataka tu isemekane ameolewa.
isemekane tu ameolewa.
Hata kama anachapwa yeye ajali.
Na hapo ndio unakuta wanawake wengi wanapoteza maisha yao. Kwa sababu yeye ameingia tu kwa ndoa kwa sababu ya kuingia, ama anaogopa watu watasema namna gani.
Mm. Ni kweli. Mm. Eh.
Jambo la kwanza, watu wanasema labda watu watakuchukia, watu watasema maovu kwako, lakini je, Mungu anasemaje kwako?
Anakupenda.
Kitu cha kwanza cha muhimu ni kujua Mungu anakupenda.
Mm.
Kitu cha pili kujua kwamba Mungu anakupangia mipango mema juu yako.
Mm. Mm.
So wachana na watu. Na kuna pointi ambayo sitaki tusahau hapa. Ni pointi muhimu sana.
Mm. Mm.
Kuna Kuna hii inasema kwamba pia wanawake ni vizuri plan to keep secret zako.
Mm.
Learn to keep your secret.
Secret.
Kwa sababu katika dunia hii
Watu hawakutakii mazuri.
kuna watu hawakutakii mazuri.
Mm.
Kuna watu ambao kuna zile inaitwanga monitoring spirits.
Mm.
Monitoring spirit ina monitor maisha yako, ina monitor progress yako, na ziko all over.
Mm. Mm. Mm.
Monitoring spirits kazi yao ni kumonitor mafanikio ya watu Na hizo nakwanga ni bado tu ni bado ndo ninatoka kwa generation altars.
Mm. Mm. Mm.
Bado kwenye altars za kwenu kuna watu ambao macho yao ni kumonitor, wana macho yao kiroho ya kumonitor mafanikio yako.
Monitor. Mm.
So once umechumbiwa na mtu
Mm.
huyo mtu wacha kupigwa picha utume kwa TikTok. Unasikia?
Mm.
Kuchukua picha ya mtu kuchukua picha ya boyfriend wako unatuma kwa TikTok, unakuwa sasa umeanza kuanika maisha yako kwa adui zako.
Privacy. Maisha yako kwa spirit ministry. Yeah.
Unapoanika maisha yako kwa adui zako, hiyo ni hatari sana.
Mm. Mm.
Wewe umepata mimba, mimba yako iko miezi 3 ama 4, unaanza kupiga picha yako mimba, unaweka mimba yako nini kwa video, unaweka kwa TikTok.
Unaweka TikTok. Mm.
Ni hatari sana.
Mm.
Unajianika kwa maadui wa destiny yako.
Mm.
Unasikia? Unaanika mambo yako on future yako kwa nini, enemies of your destiny. Ni hatari sana kwa maisha yako. Wakati na wewe unanisikiliza hapa hivyo, pengine uko na mimba, ulikuwa na.
Hi ladies and gentlemen, this is the Ivano TV. Mumeweza kunituma kwa pastor, na before tuendelee, wacha ajiintroduce. Karibu sana pastor.
Asante sana mtazamaji wangu. Jina langu naitwa Apostle Israel Yohana. Mimi ndiyo askofu wa makanisa yaitwa Soul Winning and Healing Ministry International. Nashukuru Mungu sana kwa wale ambao wamekuwa wakinitazama kutoka dunia nzima, kwa wale ambao wako France, wako Germany, wako Canada, USA, Australia, hata kule Russia. Nashukuru Mungu kwamba kuna wale ambao tumekuwa tukiomba nao wakiwa katika nchi zote, na hakika Mungu amekuwa ni mwema, kwa sababu wengi wanaushuhuda kwamba Mungu amewatendea, wanaushuhuda kwamba Mungu amerejesha maisha yao. Wengine hata walikuwa wapate watoto, lakini Mungu ameingilia kati kwamba Mungu amefungua matumbo yao, na hakika wanaushuhuda ya kile Mungu ametenda maishani mwao tangu tuanze kuomba pamoja. Kwa hivyo nakaribisha na wewe ambao unatazama kwa mara ya kwanza siku ya leo, tuweze kuandamana pamoja. Karibu Ivano.
Yeah, so Pastor Israel Yohana. So watu wamenituma hapa tukuje tuongelelee story ya Milly Dog, Milly wa Doc. Kwa sababu ukiangalia pale Milly wa Doc alikuwa ameolewa kwanza na yani akiwa na miaka 15, according to the interview yenye alifanya pale Tuko, alisema mtoto wake alipata akiwa na 15 years, akiwa bado ndio ameona period zake za kwanza. After, na alipata huyo mtoto juu ya shida, then wakakaa wakakaa, baba ya huyo mtoto akakufa, ndio akaenda tena akaolewa na Mjamani, akaenda akapata mtoto tena, wakakosana na Mjamani, akaenda akarudi Kenya. Kurudi Kenya akakuja akapatana na ule dog, Zack the dog, wakakosana, akakuja tena akapatana na jamaa ambaye alikuwa mtezo na wakafanya harusi na wakakaa na huyo jamaa. Vile Milly wa Doc amekufa, amejiondoa na akasema harusi yenye walifanya wazazi waliikataa, na akasema hataki yani kusikia mtu akimtaja na Milly tena. So watu wanasema hiyo inaweza kuwa ni nini haswa kukataliwa na kila mtu. Ukiangalia pale kwa familia ya Milly alikuwa amekataliwa pia. Kuna video zake anasema family ni scam. Wewe unaona aje? Kwa sababu Wakenya wamenituma ukuje utoe maoni yako.
Okay, kuna kitu kimoja tunaangalia kwamba jambo la kwanza amepata mtoto wa kwanza Mume akakufa, akaolewa na mume wa pili, kukawa na shida katika hiyo ndoa, amekuwa na mwingine na mwingine, na tunaona kwamba shida imekuwepo katika hiyo ndoa na mahusiano. So jambo la kwanza, mimi nasemaga hivi, kabla uingie kwa any relationship ama kabla uingie katika ndoa, kwanza, jambo la kwanza, tazama misingi ya kwenu, angalia misingi ya kwenu, watu wanaolewaga ama hawaolewangi. Kwanza angalia kama mama yako amekuwa kwenye ndoa na ama huyo mama yako labda amekuwa kwenye ndoa akiondoka, ama ni single mother. So kuna misingi ya familia ambayo isipovunjwa, ile misingi huwa inasumbua familia mzima na isumbua sana watoto na uzao wenu. So lazima tuangalie misingi ya familia ya kina Milly ilikuwa namna gani. Maana yake sana hata mimi jinsi nimefuatilia story ya Milly, naona hata mama yake alikuwa single mother. So na kama mama alikuwa single mother, unazuia ni nini kilifanya naye awe single mother? Kwa hivyo hiyo roho ya usingleness bado inafuata nani? Milly. Akiingia kwenye ndoa inataka kumuondoa awe single. So mambo mengine si mambo ya kuchukulia hivi hivi juu, hapana, ni mambo ya kuangalia kwa undani, ya kuzama kwa undani. Kuna familia ambazo zina misingi mibaya sana. Kuna mengine unakuta kwamba kuna misingi hata ya uchawi katika hiyo familia. Unakutanga labda inasemekana kwa hii ndoa hii hakuna mtu, kwa hii familia hii hakuna mtu atakayeolewa ama hakuna mtu atakayekaa katika ndoa. Kwa sababu kuna watu ambao wana hiyo misingi na midomo mibaya. So tunapoangalia sana sana kwenye makabila, kuna makabila ambayo yanashamiri sana na misingi mibaya sana, misingi ya ukoo, misingi ile ya uchawi na kutoendelea. Na kuna makabila mengi labda tunataja labda sana sana makabila ya kutoka sehemu za kule magharibi. Ukiangalia kuona kama Waluhya pia wana misingi yao, kuna Wajaluo wana misingi yao, na Wakisii, kwanza ya Wakisii ni kali sana. Na ukiangalia kama Milly Wa Doc ametoka kabila la Wakisii, na ninasema through experience na Wakisii, msinirushe mawe, nasema through experiment, through experience. Na hili nataka mtu anisikie kwa sababu unaweza saidika mahali pale, kutojalisha wewe ni kabila lipi ama kama nitataja kabila lako. Maana kati ya watu ambao nimekuwa nikiomba nao sana, maisha yao ni magumu, wakiwa nchi tofauti, wakiwa France, wakiwa America, Canada na wapi, wengi ambao misingi yao imekuwa wako na misingi ambayo ni misingi ya ajabu sana sana. Tunaanza na kabila ya Wakisii. Wakisii wako na misingi ya ajabu sana sana. Unakuta katika hii familia, na nimekuwa kwa sababu wengi ambao nimekuwa nikihoji, kuna watu wananiambia kwamba ukiolewa kwenye hii familia unakuta sasa bwana anaweza kupenda lakini mama akatae. Na mama akisha kataa atafanya juu na chini ya make sure umetoka katika ile ndoa. Na wakaniambia sana kwa kwenye Wakisii unapoolewa kule kuna wale mama wachawi wanakuambia twende shambani. Kisha enda shambani, alafu mahali unakanyaga miguu yako hivyo, ukitoka shambani anachukua hiyo mchanga anaenda kuweka ndani ya jiko. Hiyo mchanga ikichomeka unaanza kufura miguu. So ni njia moja tu ya kufukuza kwenye ndoa. So unapotoka pale unaingia kwenye nyingine, the same same mambo hivyo hivyo tu yanakufuata ya hapa na pale. So na unajua kwamba kuna, napozungumzia kama Wakisii, Wakisii wengi ni wa kanisa la SDA, na mimi sipigi kanisa, lakini nazungumza habari ya deliverance. Deliverance unakuta sana kwa makanisa yanayofanya deliverance ni makanisa mengi kama ya kiroho ya Pentecostal churches, SDA hawafanyi deliverance. So unakutanga watu wengi sana ambao huwa wanalemewa sana misingi ya kwao ama madhabahu ya kwao ni watu wa Kisii, kwa sababu wengi wao hawako katika makanisa ya kiroho, wako kwenye kanisa la Kisabato, na kanisa la Kisabato hawaelewi chochote kuhusu deliverance, na hata wanakataana mambo ya deliverance, wanasema si biblical, na watu wanaendelea kunyanyasika, watu wanaendelea kuteseka, watu wanaendelea maisha yao yanazidi kudhorota. So nimekutana na watu wengi sana, anasema mimi nilioa msichana kutoka sehemu fulani. Wakisii wengi sana wanasema mimi nilioa msichana kutoka mahali fulani, na huyu msichana kwao wamekuwa wakifuruga hata hii ndoa yetu, hata baba yao wamekuwa wakifuruga hii ndoa yetu, anaenda kwa wachawi, anaenda kwa waganga, anaenda kwa nini. So kabla hujaingia kwenye ndoa, kwanza angalia misingi ya kwenu, watu wanaolewa ama hawaolewi.
Kama misingi ya kwenu ni ya wachawi, ni ya uchawi na uganga, ni vizuri sana ujitenganishe na ile misingi. Ni vizuri sana ukatanishwe na ile misingi ya kwenu na ukaishi maisha yako, ukaishi maisha huru, kwa sababu wengi wanaishi maisha ambayo mama yake aliishi, na mama labda anaishi maisha ambayo shangazi aliishi, na labda shangazi aliishi maisha ambayo sijui nyanya aliishi. So unakuta mtu anaishi maisha ambayo mtu aliishi familiani. Sababu unakuta sasa kama huyu hajaolewa, unakuta kwamba kuna mtu atarithi hiyo roho ya kutoolewa. Kama huyu hakufanikiwa, utakuta kuna mtu atarithi hiyo roho. So unakuta kwamba kuna ile roho watu wanarithi, kuna ile roho ya kurithi katika mafamilia. Na ni madhabahu mabaya sana ambaye yanahitaji kwamba watu waweze kutenganishwa na madhabahu yale, maana yale madhabahu yanaathiri sana maisha ya watu. Yale madhabahu yanafanya maisha yako yanakosa kusonga mbele. Tunapoangalia kwamba kuna watu katika familia ambao wamezaliwa wakiwa na nyota kubwa sana ya maisha, na katika the same same familia kuna wale ambao wanaitwanga sasa wanaitwanga ni dream killers, Ama destiny killers. So destiny killers na wanajua kusoma nyota ya mtu. Kuna mtu ambaye tu ana utaalamu wa kichawi, anapokuangalia hivi anasoma nyota yako, anasema ho, wewe inaonekana kwa familia hii umebeba utajiri, na hii utajiri wako kwa sababu familia hii watu hawaendangi kiwango fulani, wakati tunaanza kuinuka tu kidogo hivi, basi mambo yako yanaanza kuharibika. Ama unapoingia katika ndoa na waone kwamba kupitia kwa hiyo ndoa kuna mafanikio yatakuja, aidha bwana yako atakufa, watammaliza kwa kiuchawi, ama wewe tu wajue jinsi watakavyokuondoa katika ile ndoa. So unakuta huyo na utakuta watu wengi ambao Milly wa Doc aliweza kudate katika maisha yake ama aliweza kuolewa ni watu ambao wamebarikiwa. Ni watu wa hadhi ya juu, ni watu ambao wamebeba baraka. So inaonekana labda kuna ile spirit ya limitation katika familia yao kwamba kwetu hakuna mtu amefika mahali fulani, hakuna mtu anapitanga hii kiwango, na wewe unaonekana unataka kupita hii kiwango. So lazima ya madhabahu ya kwenu yatakulimit, usipite kile kiwango, usipite huko na uende juu sana. Kwa hivyo nasemanga kiwango ya kwetu ni hii. Unakuta katika familia labda kwa hiyo familia hakuna mtu anajenga nyumba ya mawe, na ukianza kujenga nyumba ya mawe unaanza kuwa mgonjwa
Ama unakufa.
ama unakufa. Katika hii familia hakuna mtu ananunua gari. Ukinunua gari utapata ajali na hiyo gari ukufe, kwa sababu kwa hiyo familia hakuna mtu ananunua gari. So kuna roho tu fulani nasikia kwa madhabahu ya labda ukuta madhabahu ya kwenu ni ya maskini. So ukijaribu kuinua kidogo, hiyo madhabahu yatakuweka chini. Madhabahu ya kwenu ya kutolewa. Ukiingia tu kwenye ndoa lazima bwana atakufa, ama kama bwana hatakufa wewe mwenyewe tu kuta kitu kitafanyika, mkosane kwa hiyo ndoa, urudi uachane na hiyo ndoa. So unakutaka mwingine naye madhabahu ya kwao ya kwamba kwao watu hawasomangi zaidi, na ukisoma zaidi ukuwe mwerevu, fanya degree, utaruka kichwa. Kwa sababu kwenu watu hawasomangi wakapita kiwango. So ni vizuri kila kitu unachofanya maishani mwako, jambo la kwanza lazima sasa uangalie misingi ya kwenu. Kama huko kwetu hakuna mtu amefanikiwa, jambo la kwanza jaribu sana jinsi ambavyo utavunja yale madhabahu ya kwenu, ama jinsi ambavyo utajitenganisha na ile madhabahu ya huko. Mtu anasema atajitenganisha namna gani? Nasema jambo la kwanza, kuna watumishi wa Mungu wengi sana ambao wamepatiwa mamlaka na Mungu, na ni vizuri kwamba tafuta mmoja wachungaji, enda chini umwambie kile mnachopitia kwenye familia yetu, napita hiki na hiki na hiki, na najua kwamba unajua si wachungaji wote wameitwa katika hali ya ukombozi, ni wachache wameitwa katika hali ya ukombozi, hiyo neema ya ukombozi, deliverance. Kuna mwingine hata deliverance hajui nini, hata mwenyewe ni mchungaji, lakini hata mwenyewe bado anahitaji deliverance, sababu hata kwao bado kuna nini, kuna vifungo. So kama kwetu mimi najua kwamba kulikuwa na vifungo vya premature death. Lakini mimi niliweza kufight na zile vifungo vya premature death kwa sababu najua kwamba mimi kabla nikae kwenye wheelchair miaka 7, nilipita katika ajali 7 maishani, ya kugongwa na gari, unagongwa, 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 lakini nyingi sana Mungu tu alikuwa ananiepusha, lakini nilikuwa napata ajali kwa ajali.
Ya mwisho ile ndio sasa nilikuja nikapata ajali, nikavunjika miguu yote miwili, nikavunjika shingo, nikavunjika spinal cord na nikakaa kwenye wheelchair miaka 7. Na unajua nikiwa kwenye wheelchair bado ninaandamwa bado na roho ya ajali. Ati niko kwenye wheelchair lakini gari inaweza wacha barabara ikuje nigonge kwenye wheelchair. So unajua kwamba haya yalikuwa madhabahu ya nini? Ya kifo. Lakini Mungu akaniambia nao sasa, wakati mwingine Mungu akaniambia sasa unahitaji kuvunja madhabahu haya ya kifo. Na Mungu akaniambia jambo la kufanya. Na nilipofanya lile tu nikiwa kwenye wheelchair, basi huo ndio ulikuwa mwisho wa ajali. Na nikapona. Imagine nimekaa kwenye wheelchair miaka 7, lakini Mungu akaniponya kwa wheelchair. Na sikupona hivyo, nilipona baada ya kukubali kuvunja madhabahu ya kwetu ya yale ya premature death. Na tangia wakati huo nashuhudia kwamba sasa nao niko na 20 years kabla nipatane na ajali yoyote barabarani. Na nakutaga kama kuna ajali ambayo itafanyika, utakuta Mungu atanionya mbele, ataniambia kwamba gari fulani usipande. Kuna gari ambayo ilikuwa ninaendanga matanga, nilikuwa naenda matanga mahali na nikawa nimewekewa, kimetengewa kiti, lakini kila wakati nilipokuwa kwenye maombi usiku, Mungu akaniambia usiende na lile gari. Hii gari ilikuwa inaenda sehemu fulani ya Western. Na miaka kadhaa ukiingia ukiangalia miaka kadhaa, kuna gari ambalo lilianguka na likaua watu wengi sana, walikuwa wanaenda matanga almost karibu 50. Na mimi nilikuwa miongoni mwa lile basi, lakini Mungu akaniambia usiende na ile basi. Nikaenda na gari lingine ambayo sio hiyo basi, na nikaenda na means zingine za kawaida. So unakuta kwamba ile misingi inapovunjika, Mungu huwa anakukinga, kwamba lazima akukinge na premature death. Lazima akukinge na mambo mengi sana katika maisha yako, akukinge na ajali, akukinge na mikosi yote, kwa sababu madhabahu ya kwenu yamekufa, yamevunjika. So kuna watu wanaishi maisha ambayo si yao. Unakuta kuna mtu huyu kwao, labda kwenu hamuolewi, kwenu hamufanikiwi, kwenu watu hata akiinuka kidogo shida lazima itokee. Na kuna watu nakutaga huyu mwanamke tu yeye akiolewa na mwanaume, mwanaume anakufa. Akiolewa na mwanaume, mwanaume anakufa. So unashindwa shida ni nini? No, sasa unakuta kwamba kwao labda kuna misingi ya kutolewa. Kwa hivyo akiolewa na mwanaume, mwanaume lazima mwanaume afanye nini?
Akufe.
Akufe. Hiyo ni misingi ya kwao. Hayo ni madhabahu ya kwao.
Yako.
So lazima avunje na madhabahu. Sababu unaulizwa kwa nini huyu mwanamke akiolewa lazima bwana yake akufe?
Madhabahu.
Madhabahu ya kwao. So unakutaka huyu mtu hata akijaribu juu na chini, apande ndege, aende Marekani, atafika huko, lakini atakapofika huko madhabahu itamwandama tu.
Na pasta, nao watoto wa Milly, hiyo kitu inaweza wafuata wasipovunja hiyo madhabahu.
Itawafuata tu. So lazima kuwe na mtu ambaye atawasaidia. Na kama ni watu wazima, ni watu wanahitaji pia kufunguka macho yao. Waone, mama yetu alikuwa single. Madha yetu pia alikuwa na hayo mambo ya kuolewa na kutoka ndani ya ndoa. So nao wanahitaji pia kukombolewa kutoka kwa yale madhabahu. So wanahitaji kukombolewa kutoka kwa yale madhabahu. Na kama kuna mtu anaweza kusaidia, pia mtu awasaidie, kwa sababu watu hupotea kwa sababu ya kukosa knowledge. Lakini wanapopata knowledge, lazima tu watafaidika katika maisha.
Na pastor, bado inasemekana, unaona huyo doc, si Milly alikuwa pale Nakuru, sijui ni PHG ama ni PGH pale Nakuru Hospital. Na amekuwa tu hapo April, alikuwa na complications za mimba, na mimba yake ilikuwa 7 months. Na ndio wamuokoe, ilikuwa lazima watoe hiyo mimba. Na mimba wakatoa tu vizuri. So vile walitoa vizuri, waka notice ai kidney za Milly hazifanyi. So wakakuwa na kidney failure. By the time wanaenda kumuattend, eti ameshakufa, na huyo doc alikuwa hapo kwa hiyo OC. And again, Milly amekuwa akiexpose huyu Zack the dog, mpaka anasema vile alikuwa anawafanyia wagonjwa operation, mpaka anasema vile yeye ako unqualified, mpaka anasema vile yeye anadunganga watu masindano. Hiyo kitu unaona kama ni ukweli ama kunaenda aje? Na ni kwa nini unafikiria kifo ya Milly ilikuwa imefika ama bado haikuwa imefika?
Okay.
Nao kulingana na kifo ya Milly, it was premature death.
Mhm.
Hakufa kifo ambayo Mungu anataka afe, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni mtu aishi miaka mingi, aone wajukuu na vitukuu na vidembekezo.
Mm.
Na unapokuta mtu anakufa premature death, hata Mungu huwa anahuzunika, huyu mtu amekufa premature death. Kwa hivyo hii kifo hakijatokana na Mungu, hii kifo kimetokana na mwanadamu. So kuna watu wengi napoangalia nao katika hospitali zote, hospitali nyingi watu huwa hawako pale kwa sababu wamequalify. Wengi wako pahali pale kwa sababu ya pesa zao.
Mm.
Kama una pesa siku hizi kazi utanunua.
Mm.
Eh?
Mm.
Lakini kama una pesa basi ni Mungu tu akusaidie.
Mm.
So unakutanga katika madaktari wengi wale ambao wamequalify kupata kazi ni neema ya Mungu pia apate kazi nzuri.
Madaktari. Mm. Mm. Mm.
Lakini unakutanga wale wamequalify wanapata tu kazi kama Kenyatta hapa, kama Kenyatta Hospital,
Mm.
hospitali tu za kiserikali serikali ambazo unakuta hawalipwi vizuri na hao ni watu qualified.
Mm. Mm. Mm.
Lakini angalia mahospitali ambayo iko na pesa kama Aga Khan, kama MP Shah, kama Nairobi Hospital, unakuta Mater Hospital, unakutaka wengi ambao wako huko si qualified.
Mata. Mm.
Wako huko kwa sababu labda ya pesa zao zilifanya wapate kazi, ama labda familia zao kuna mtu familia zao ziko huko ndani, ama ametoka katika familia ya matajiri.
Pesa. Mm. Ziko huko ndani. Mm.
Kwa hivyo kazi ya hizo pesa ambazo hizo pesa ziko na zile familia wananunulia mtoto wao kazi.
Mm. Kazi, yeah. Mm.
So unakuta hospitali nyingi watu si qualified. Eh? Na watu wengi unakutaka hata ukienda kutibiwa, na mimi hata mimi nilisema siku moja nikasema Mungu unisaidie sana.
Mm.
Unisaidie sana katika maisha yangu.
Usiwahi patana na unqualified.
Kwa sababu mara mingi mimi kuna wakati pia nilikuwa mgonjwa sana na niliweza kwenda kwa nini private.
Yeah. Hospitali. Uh-huh.
Na mimi si kwamba mimi nina shida na biashara za hao nini hospitali nyingi, lakini ukikuta hospitali haina vyombo vya kupima mtu, tafadhali hospitali usitibiwe ndani kwa mgonjwa.
Mm. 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 Mm.
Wacheni kulaza mstari wa nini, mgonjwa wenu kwenye hospitali ambaye haina vyombo za kupima.
Mm.
Private nyingi sana, almost 90 haina vyombo za kupima.
Mm.
Wanakuulizanga unasikiaje hapo, unasikiaje, wanagesi ugonjwa, na kwa sababu ya kugesi ugonjwa watakupatia dawa ambayo sio hiyo, na utakuta sasa ukipewa dawa ambayo sio hiyo, wakati mwingine utakuta hiyo dawa ianze kukuchoma.
Mm. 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 Mm.
Inapoanza kukuchoma ndio unaanza kuambiwa uko na acid, si acid, wenyewe ndio wamekuweka acid.
Uko na kansa.
Uko na nini, uko na nini, uko na nini, madawa ambayo amekuwekea wanagesi ugonjwa ndani ya mwili.
Mm.
Na tunakuta sasa mtu unapoenda, unajua nani unapoenda kama Kenyatta Hospital ya serikali
Mili. Mm. Mama Lucy.
Mama Lucy watakupima ugonjwa wako vizuri, wako na vipimo zote, hata kama hakuna dawa, lakini wamekupima vipimo vyako vyote, na anakuambia the right dawa ndio hii, hata kama itakuwa ni 500.
Mm. Mm. Na ugonjwa. Mm. Mm.
Ndio unatumia pesa mingi karibu 7,000 8,000 kupima vipimo zote, lakini hata ukipatiwa the right dawa ya 500 utapatiwa the right dawa, ama utaenda tena ununue the right dawa.
Mm. Mm. Mm.
So hospitali nyingi ambazo ziko Kenya unakuta watu wanakufa kufa sana sana ovyo ovyo. Watu hawako qualified.
Mm.
Madaktari hawako qualified.
Mm.
Kwa sababu madaktari hata jambo la kwanza sana sana ukikuta mwanamke anazaliwa ama mama anataka kuzaliwa, peleka we mtu kapeleka mwanamke hospitali ambao madaktari ni qualified.
Mm.
Mtoto wa mwanamke wako asiende kuzalia private hospital ambayo hata haina vitu za kuvaa, ndio ni maternity, lakini madaktari si qualified.
Mm. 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 Mm.
So pia kuna uteketevu sana kwenye mahospitali zetu, na unakutaka wengi wako mahali pale kwa sababu ya pesa zao, na kwa sababu pesa zao ziliwaweka mahali pale, wanaweza fanya anything, wanaweza toa hata figo yako kwa sababu ya pesa, kwa sababu kenye kimewapeleka hapo ni pesa.
Mm. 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 Ni pesa. Mm.
So unadhania na kutiba, lakini wakati amekudunga sindano umelala, atakutoa mpaka figo yako moja
Mm. Auze apate pesa.
na uze apate pesa.
Mm.
Ukienda kama hospitali nyingi sana, kuna watu wako mahali pale na kitu kama hospitali ya Mama Lucy imekuwa nzuri sana, lakini wakati ambapo nani Wakati ambapo Sakaja ameingia, kuna wakati alianza vizuri, lakini sasa amekuwa mteketevu. Unajua sasa Sakaja, jambo la kwanza alipokuwa na njaa alifanya kazi mzuri, lakini baada ya kushiba ashughuliki, akalegea.
Akalegea
Utakuta kama Mama Lucy, kitanda moja iko na wanawake sita. Hebu imagine.
na wengine chini.
Na wengine chini. Sasa niambie mahali pale. Alafu niambie mbona usiibe, usizaliwe, usizae mtoto na arudi achukuliwe, aibwe ama auzwe.
Atauzwa.
Atauzwa tu kwa sababu hospitali zetu pia ziko na utepetevu. So ni Mungu akusaidie tu, ni Mungu atusaidie katika hospitali zetu. So Milly wa Doc kama alikuwa na Doc na Doc mwenyewe na jambo la kwanza, Doc sio kupenda alipenda Milly. Hapana. Jambo la kwanza, Doc ni mtu ambaye alikuwa na wanawake wengi. Na kama alikuwa na wanawake wengi, usihitaji kwamba apende Milly, hapana. So jambo la kwanza ndio mimi naambia wanawake na wadada wengi, unapotaka Milly alipenda Doc sana, lakini Doc hakumpenda.
Na Milly alipenda Doc. Oh.
Sasa mimi kuna jambo moja ambalo nasema kwamba kwa wanawake ni maoni yangu kwa wanawake. Usipende mtu kwa sababu yako na pesa. Usipende mtu kwa sababu ni mtu maarufu, kwa sababu hata Milly mwenyewe inaonekana alikuwa anapenda watu maarufu. Alikuwa na ile roho yani ya kutaka kujionyesha kwamba yani ako na watu wa nini? Wa nguvu.
Wangu.
Anapata watu na wa nguvu. So jambo la kwanza, penda mtu ambaye atakupenda na kuheshimu na akujali.
Najali watoto wako.
Mtu mwenye atakujali wewe na ajali watoto wako.
Pastor, ulisikia akisema alikuwa anapiga Milly mpaka watoto wakamchukia, alafu siku moja akaambiwa aendee Sheila shule, alafu akamkiss na lazima. Ulisikia? Na huyo sio mtoto wake. Hapo unaweza sema aje kwa wale single mothers wenye wanaolewa na watoto?
So jambo la kwanza, single mothers, kama unaolewa na mtoto, Olewa na mtu ambao utakuta kwamba huyu mtu, jambo la kwanza ni mtu ako na utu. Jambo la pili, huyu mtu ni God fearing. Jambo la tatu kwamba huyu mtu ni mtu anakupenda na anakujali. Na zaidi ya kupenda ni mtu ambaye ni rafiki, your friend. Si ati kwa jina tu ya kwamba wewe umeolewa ama umedate mtu, ni kwa jina tu umedate mtu. Alafu huyo mtu hakuna mambo mnaambatana na yeye. Wewe uko mahali pale tu kwa sababu unajilazimisha. Na jambo la kwanza, don't force yourself to love somebody who doesn't love you.
Or to be married because of your kids.
Or to me but ready because you are kids. Jambo la kwanza, usiwe desperate kwa sababu una watoto.
Exactly.
Na wanawake wengi sana wameingia kwenye shida. Unaona mimi niko na watoto, oh, niko kwetu nyumbani, oh, ni nani ananioa? Anapenda tu kimwanaume pale. Ati kwa sababu
Anataka tu isemekane ameolewa.
isemekane tu ameolewa.
Hata kama anachapwa yeye ajali.
Na hapo ndio unakuta wanawake wengi wanapoteza maisha yao kwa sababu yeye ameingia tu kwa ndoa kwa sababu ya kuingia, ama anaogopa watu watasema namna gani.
Ni kweli.
Jambo la kwanza, watu wanasema labda watu watakuchukia, watu watasema maovu kwako, lakini je, Mungu anasemaje kwako?
Anakupenda.
Kitu cha kwanza cha muhimu ni kujua Mungu anakupenda. Kitu cha pili kujua kwamba Mungu anakupangia mipango mema juu yako. So wachana na watu. Na kuna pointi ambayo sitaki tusahau hapa. Ni pointi muhimu sana. Kuna hii inasema kwamba pia wanawake ni vizuri plan to keep secret zako. Learn to keep your secret.
Secret.
Kwa sababu katika dunia hii
Watu hawakutakii mazuri.
kuna watu hawakutakii mazuri. Kuna watu ambao kuna zile inaitwanga monitoring spirits. Monitoring spirit ina monitor maisha yako, ina monitor progress yako, na ziko all over. Monitoring spirits kazi yao ni kumonitor mafanikio ya watu. Na hizo inakuanga ni bado tu ni bado ndo ninatoka kwa generation altars. Bado kwenye altars za kwenu kuna watu ambao macho yao ni kumonitor, wana macho ya kiroho ya kumonitor mafanikio yako.
Monitor.
So once umechumbiwa na mtu, huyo mtu wacha kupigwa picha utume kwa TikTok. Unasikia? Kuchukua picha ya mtu, Kuchukua picha ya boyfriend wako unatuma kwa TikTok, unakuwa sasa umeanza kuanika maisha yako kwa adui zako.
Privacy. Maisha yako kwa spirit minister. Yeah.
Unapoanika maisha yako kwa adui zako, hiyo ni hatari sana.
Mm. Mm.
Wewe umepata mimba, mimba yako iko miezi 3 ama 4, unaanza kupiga picha yako mimba, unaweka mimba yako nini kwa video, unaweka kwa TikTok.
Unaweka TikTok. Mm.
Ni hatari sana.
Mm.
Unajianika kwa maadui wa destiny yako.
Mm.
Unasikia? Unaanika mambo yako on future yako kwa nini? Enemies of your destiny. Ni hatari sana kwa maisha yako. Wakati na wewe unanisikiliza hapa hivyo, pengine uko na mimba, ulikuwa unafikiria kupost kwa TikTok, usipost, na kusihi katika jina la Yesu. Umepata boyfriend leo, unafikiria kumpost kwa TikTok, nakusihi katika jina la Yesu, usimupost kwenye TikTok.
Usipost.
Ni hatari sana katika future yako. Ni hatari sana katika ndoa yako. Hii relation yako iishi. Ni vizuri learn to keep your secret.
Si.
Kuna mtu katika Biblia anaitwa Yusufu, enda soma kabisa.
Mm.
Enda soma sana habari ya Yusuf, ujue Yusuf ni nani katika Biblia.
Mm. Mm.
Katika kitabu cha Mwanzo utajua sana Yusuf ni nani katika Biblia.
Mm.
Yusuf alipoanza kushare ndoto zake kwa ndugu zake, akasema nitawatawala. Ndugu zake walianza kumchukia.
Mm. Mm.
Wakaanza kuwa na wivu na yeye.
Mm.
So once unaposhare ndoto zako na watu, watu wataanza kuchukia.
Mm. Mm.
Watu wataanza kukupangia mabaya.
Mm.
Learn to keep your secret.
To keep your secret.
Ndoto zako ficha. Ficha ndoto zako. Hata kama unataka kufanya harusi.
Kwanza pasta, kidogo nikukate, nimekumbuka. Unajua watu pale waliishi wakijua Milly ako na manyumba zake, ako na ma BNB, ako na magari zake, lakini wakati ambao wamekufa, hati unaona family members wanasema hiyo nyumba yenye Milly alikuwa anakaa iko na rent arrears za 195K. Watu walikuwa wanauliza Milly aje, amekuwa aje na rent arrears na alikuwa anakaa kwake, eh? Unaona vitu kama hizo. BNB ziko wapi? Eh?
So hiyo ni jambo lingine kusema kuambia mtu kwamba ishi maisha yako.
Mm.
Never fake your life.
Mm.
Unapo fake your life pia itakuletea shida kwako.
Mm.
Maana kuna wakati utahitaji msaada na utasaidika.
Yeah.
Don't fake your life.
Life, yeah.
Ishi maisha ambayo ni yako.
Mm.
Live a real life ambayo unajua hii ni yako na sija fake kwa lolote.
Life, yeah. Mm.
Be wise. Na jambo la kwanza, be wise. Unasikia?
Mm.
Be wise, don't fake your life.
Don't fake. Kidogo nikukate tena. Pale Milly akikufa alisema familia ni scam. Na akasema familia yake isiwahi changa juu ya matanga yake. Na akasema hatafika Disemba. Na akasema akikufa achomwe na pesa yenye itakuwa imechangwa irushwe kwa nini? Kwa children home. Lakini saa hii watu wamechanga. In fact hata bill niliona ni 2.5, but mtoto wake amekuja tena akasema bill anataka 600K. Na familia nikaona ati watavaa nguo za 200K. Na yeye mwenyewe alisema achomwe na pesa yenye itakuwa imechangwa ipelekwe children home. Do you think hiyo kitu inaweza leta shida? Ama do you think angetaka angefanyiwa tu vile alikuwa amesema, because voices zake ziko akisema hayo maneno na mdomo yake. Mm.
So kuna kitu nasema kwamba maneno ni vizuri mtu kuchunga maneno ya kinywa chake.
Mm-hmm.
Maneno yako yana mamlaka.
Mm.
Maneno yana nini? Yana mamlaka, yana mamlaka.
Mm.
Kuna watu ambao pia wanatumia maneno
Yanalaana pia.
wanatumia maneno ya vinywa vyao vibaya.
Mm.
Wakati mtu anasema kwamba hatafika siku fulani, jua ya kwamba ulimi wako, maneno ya kinywa chako yana nguvu.
Hatafika. Mm. Mm. Mm.
Wakati unasema kwamba sitaolewa, maneno ya kinywa chako yana nguvu.
Nguvu. Mm.
Wakati unaposema kwetu ni masikini, maneno ya kinywa chako yana nguvu. Wakati unasema kwetu hatuendangi level nyingine na mimi siwezi pita hii level nyingine, maneno ya kinywa chako yana nguvu.
Mm.
Kwa hivyo jambo la kwanza, tame your mouth. Learn to tame your mouth, kuzungumza, kutabiri maneno ya baraka ndani ya maisha yako.
Kutabiri maneno mazuri.
Tabiri maneno yaliyo na uhai, si maneno yaliyo na kifo, kwa sababu unapozungumza kinyume na maisha yako, unazungumza maneno ambayo hayana uhai. So learn to speak mambo ambayo yana uhai ndani ya ulimi wako. Yes.
Okay, so Pastor, tukimalizia pale, watu walikuwa wanasema hawa watoto kwa sababu watu walikataa kuchangia unajua wakati Milly alikufa, watu walikusanyika haraka haraka pale kwa nyumba yake, wakaanza kutuambia hii ndio budget tumeshapanga ni 2.5, lakini watu wakasema hawatachangia hiyo familia, wanataka kuchangia mtoto wa Milly ambaye ni Brayo ama Sheila. Juu Brayo ako above 18 years, si huyo ni mtu mkubwa. Sasa watu wamekuja wakaanza kusema maisha ya Brayo inaweza kuwa hatarini. What do you think?
Kuna kitu ambacho nitasema ni kama laana ya mzazi. So wakati mama amesema kwamba pesa zitakazochangwa zipelekwe kwa watoto yatima, na pesa zile, na alafu watu wanasema sasa wanataka kuchangia Brayo, si unaona wameenda kinyume na maneno ya nani? Ya mama.
Ya mama.
Kwa hivyo unakuta kwamba huyo mtoto maisha yake yatakuwa hatarini, kwa sababu mama ni kama alimewacha laana. Anaposema
Ameenda kinyume na vile mamake alikuwa amesema.
sasa atawatenda kinyume na vile mama alivyokuwa amesema kwamba pesa zote zikichangwa ziende wapi?
Kwa children home.
So na huyu la
Na wakigawa tudogo wapeleke children home na hizo zingine wamzike tu. Kuna laana, kuna shida hapo.
so kuna kitu ambacho yeye alisema achomwe. Si kama amesema achomwe, si ni maneno ya kinywa chake? Kama ni maneno ya kinywa chake, basi pia ni maneno ya kinywa chake, hata laumu mtu alisema achomwe, basi wale ambao wanahusika wafanye vile ambavyo yeye mwenyewe alisema. Na kama pesa zimechangwa pale, alisema zipelekwe children's home, zipelekwe kule. So mtu kama Brian, maisha yako yake mkononi mwa Mungu. Si lazima achangiwe.
Okay, tukimalizia kuna ango yake alikuwa exposed na Milly akaambiwa alimrape, na pia kuna sistake. In fact ni brother tu mmoja wa Milly wenye wanasikizananga na wote wako 8, lakini ni mmoja wenye wanasikizananga anaitwa Slick pale TikTok. So alisema kuna pia sistake wakati ambao mamake Milly alikufa 2015 ndio alikufa. Alimwambia ni yeye amesacrifice mamake na akamtemea mate, yani blood sister. Do you think, na akasema hata wai msamehe na hata wai pia samehe huyu ango yake na hata wai samehe familia yake. Do you think Milly yani amewasamehe ama mpaka saa hii hiyo kitu itakuwa inawakula tu polepole? Na pia amekufa akisema, "Doc, yale umenitendea sitawahi kukusamehe. Ulinidunga madawa ziniue polepole, umekuwa ukidhulumu watu." Do you think hao watu wamesamehewa ama?
Kuna kitu ambacho mimi nitazungumza kuhusu msamaha. Biblia inasema hivi, msamehe mtu 7 mara 70.
Mara 70.
Kwa hivyo wewe, jambo la kwanza unaposema fulani sitamsamehe, judgment inabaki kwako mwenyewe, kwa sababu judgment ya Mungu iko juu yako, ama wewe ambaye hautaki nini kusamehe, wewe ambaye umekataa kusamehe. Judgment haiko kwa yule ambaye hajasamehewa, kwa sababu yule ambaye hajasamehewa akienda mbele za Mungu na aliye mbele za Mungu na atasamehewa.
Atasamehewa.
Judgment iko kwako wewe ambao hautaki kusamehe.
Kusamehe.
Kwa hivyo yule ambaye hataki kusamehe, shida iko kwake, judgment iko kwake, haiko kwa yule ambaye hajasamehewa, mwenye amekataa kusamehe. Wewe ukikataa kusamehe mtu, judgment iko kwako. Kwa hiyo mimi nasema jambo la kwanza, mimi hata mimi nisiposamehe watu, judgment itakuwa kwangu. Au watu ambao sijasamehe wataenda mbele za Mungu na wamalilie Mungu na Mungu atawasamehe. So judgment itakuwa juu yangu mwenyewe.
Yeah. So Pastor, kuna watu hapa kwa comments naona wakiulizia, kwa sababu tunaendelea na kumaliza, wanaweza kukupata wapi?
Yes.
Kuna watu naona hapa wakisema wanataka kukuongelesha private.
Okay, jambo la kwanza, kama kuna mambo ambayo unapigana nayo katika maisha ambayo yanahinda destiny yako isiende kadiri ya mpango wa Mungu, unaweza nipigia simu ukiwa popote duniani, na wale ambao wako nje ya Kenya kama Australia, France, Germany, sehemu za US, Canada, Britain na Russia. Nafikiri ni vizuri kwamba nipigie kwenye WhatsApp, na ukiona kwamba sichukui, labda siko online, tuma ujumbe. Hizo jumbe zote huwa najibu, hata kama ni 1000 huwa ninajibu zote. So nitumie ujumbe na nitakwambia the right time ya kunipigia tuongee na wewe. Sidhani kama kuna mtu ambaye sijaiongea naye kwenye WhatsApp, hata kama ni wengi namna gani, lazima nitakupatia wakati wa kunipigia. Nikikwambia labda ni siku fulani na masaa fulani, make sure umetimiza muda huo, na tutaongea kwa simu, tutaongea na wewe na uniambie matatizo ambayo uko nayo, na tutaomba. Nitakwambia lile utakalofanya, nitakupa ushauri, na najua kwamba Mungu ataingilia kati. Hakuna jambo limemshinda Mungu. Wengi ambao tumeomba na hao wana ushuhuda na wameshuhudia kwamba Mungu amewatendea. Kuna watu ambao hawakuwa wanaolewa, lakini sasa wako kwenye ndoa. Kuna mama tumeongea naye juzi akiwa ako na above 50, alikuwa na 52 years, na akasema, "Pastor, mimi nitakuja kuwahi kuolewa kweli?" Nikamwambia huyo Mungu aliyekuumba alijua kwamba wewe ni ubavu wa mtu, na sasa ninakuunganisha na ubavu wako. Yes. Na tukavunja zile chains za kwao. Na napozungumza saa hizi, juzi amenipigia simu, ameolewa na mzungu saa hizi, yuko kwenye ndoa. Na wengi wengi sana ambao tumeomba na hao, na Mungu amewafungulia milango. So nipigie simu yako kwenye WhatsApp kama uko within Nairobi, pia unaweza kunipigia, ama ukiwa within Nairobi tu unaweza kupatia direction. Ukiwa bus station, chukua gari ya Lungalunga, kisha shukia Mareba stage, kisha fika Mareba stage, uliza Catholic, St Elizabeth Catholic. Ukiwa pale tu St Elizabeth Catholic, mbele yake tu kivuka daraja ya miguu kuna kanisa hapo, Soul Winning and Healing Ministry. So nambari yangu ya simu, nina nambari mbili, zote ziko kwenye WhatsApp. Ya kwanza 0722 744 672, 0722 744 672. Ya pili 0721 777 388, 0721 777 388. Na pia nina huu mradi wa
Kusaidia watoto.
slums kule, maana sasa hivi karibuni nimenunua kufungua huduma kwenye slums kule, ni kusaidia watu wa slums kule, wamama wajane, single mothers, na pia kusaidia watoto mahali pale. Labda una nguo za watoto hutumii, unaweza kunitumia zinifikie. Una nguo za wamama ambazo huzitumii, una viatu, unaweza kunitumia penye kwenye slums. Na pia na mradi kule wa kulisha watu kwenye slums kule, wamama ambao ni wajane, wamama ambao ni single mothers. Na huo mradi huwa nalisha watu siku ya Wednesdays. Kama leo ninapotoka hapa hivi naenda pale kulisha watu wamama pale siku hiyo Wednesday na Fridays na Sundays. So ninapoenda pale ninaenda na unga, ninaenda pia na nguo, hizo nguo ndio nawapatia pia, na chochote ambacho kwamba Mungu anaweza kuruhusu kwamba tuweze kupatia wale watu ambao hawana uwezo pale kwenye slums. Pia unaweza kunipigia simu tujue jinsi ambavyo huo msaada wako utafika na tufanye kazi ya Mungu. So Mungu awabariki sana popote mnaponitazama. Shalom, amani ya God.
Rudia hiyo namba tena, Pastor.
0722 744 672, 0722 744 672. Ya pili 0721 777 388, 0721 777 388. Shalom, Mungu awabariki.
Yeah, so guys, bye bye. Mmesikia namba, you can reach him via WhatsApp ama direct call ama pia kwa message ya kawaida. So bye bye and thank you so much for watching unto this far.